Mashindano yanaendelea, yameanza leo kama tulivyozungumza kabla, leo tarehe 29 yatafanyika mpaka kesho tarehe 1 Machi, Jumapili ndio finali zitafanyika na zawadi zitatolewa siku ya kesho. Ziko zawadi mbalimbali kwa wachezaji wote, washiriki pamoja na makocha, na ziko categories tofauti tofauti za zawadi. Lengo la mashindano kama nilivyokuwa nazungumza, kwanza ni kuwakutanisha watoto. Kama hapa tunaona watoto wamekutana, watoto wa shule mbalimbali wameweza kutengeneza urafiki, lakini pia kwa afya zao, michezo ni afya tunajua. Lakini pia tunaangalia vipaji sisi Afrisoka kuona namna gani pia kuna watoto ambao wana uwezo mkubwa tukaweza kuwashirikisha kwenye timu yetu ya Afrisoka kwenda kushiriki mashindano ambayo tunajua kuyashiriki ya Gothia Cup mwezi wa 7 nchini Sweden. Kwa hiyo hapa pia wapo makocha ambao wanaangalia uwezo wa wachezaji wale na kuona namna ambavyo tutawashirikisha kwenye timu yetu kwenda kushiriki mashindano. Kwa hiyo ni kizuri pia kitu ambacho Afrisoka tumeona ku expose ya watoto ndani na nje ya nchi. Kama hivi tunashiriki, tunaanzisha mashindano kama haya, lakini pia tunashiriki mashindano haya ya kimataifa. Inawapa exposure watoto, inawapa confidence watoto. Na kiukweli hata kama nyinyi mmepita mmeangalia vizuri, watoto wana enjoy sana na wanafurahia sana mashindano haya. Mashindano yako vizuri, watoto wote wanapata maji vizuri, kuna maziwa yameletwa da fresh, kuna juice zipo. Kwa hiyo pia nishukuru wadhamini ambao wameona umuhimu wa mashindano na kuja ku sponsor mashindano haya na kweli wamefanikisha. Yani bila wao tusingefanikisha mashindano haya. Tumshukuru kabisa Sanlam Life Insurance, pia Boa Bank, Bank of Africa, Tanzania Sunriders ambao wametupa trophies, lakini pia bila kusahau Afya, maji ya Afya ambao wametoa maji pamoja na maziwa da fresh. Kwa hiyo mashindano yanaenda vizuri, hali iko vizuri, wamepokea vizuri, timu ziko nyingi ambazo zimeshiriki kwa kweli, kila dakika watoto wako busy wanacheza, mechi imeisha, mechi nyingine inaisha. Kwa hiyo yani iko vizuri kabisa, watoto wana enjoy kabisa, unaweza kupita unaona mtoto anafurahia kuwepo hapa. Kwa hiyo tunahamasisha shule ambazo hazikupata nafasi kushiriki this time, tutakapoandaa mara nyingine basi wajitahidi na wao pia waweze kushiriki kwenye mashindano haya. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikahamasisha. Lakini pia tuwashukuru wazazi ambao wameweza kuruhusu watoto kuja kushiriki mashindano haya, lakini pia tushukuru shule ambazo zime participate kwenye mashindano, Laureate International School, Academic International School, FK International, Atlas, White Lake, Afrisoka yenyewe ambao ni wenyeji. Kwa hiyo tushukuru kwamba wameona kwamba kuna umuhimu wa shule pia kuleta watoto wao. Na hizi shule zinapenda sana michezo, na sasa tunaona kwamba kila shule inapokuwa na michezo hata watoto wao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuna encourage sana mashule mengine ambao kupata nafasi wakati mwingine watoto wao waweze kushiriki kwenye mashindano kama haya ili kuwajenga afya, kujenga uhusiano na watoto wengine na kuexpose pia. Yeah.
Habarini za mchana. Okay, michezo. Michezo. Jamani tusikii sauti, michezo. Okay, niliyoko mbele nilipo naitwa Fortunata Msoma. Nimekuja kwa niaba ya kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Alitamani kuhudhuria hapa lakini amepata udhuru kidogo, akaniomba niwakilishe. Okay, kama tunavyoelewa Baraza la Michezo la Taifa lipo kwa ajili ya kuendeleza, kustawisha na kukuza michezo kiujumla. Kwa hiyo kwa kufuatia tukio lililotokea leo tuwapongeze sana, na kama kaimu katibu mtendaji pia ameappreciate hichi kitendo mlichokifanya. Na pia kwa upande mwingine tunapenda kuwapongeza wazazi waliokubali kuwatoa watoto wao na kushiriki katika michezo na kuona nini maana ya umuhimu wa michezo. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema tunaomba muendeleze michezo, na tunaendelea kuomba wadau wa michezo waendelee kujitokeza kwa wingi na kuweza kukuza vipaji vya watoto. Pia tunaomba kutanguliza shukrani za dhati kwa uongozi mzima ambao umeweza kujitokeza katika kuandaa tukio kama hili. Tunaenda kuwapongeza wazazi pia, tunaenda kuwapongeza pia watoto kwa kujitokeza na kuonyesha vipaji vyao. Naomba nisichukue maneno mengi sana zaidi ya kuwashukuru pia na vyombo vya habari ambao vimeweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya hafla kama hii. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Naomba nifungue rasmi kwamba mashindano haya yamefunguliwa. Asanteni.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.